Maximize your potential.
Glory Jina tena na hapa ni Mbela Media, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Lakini pia nyuma kamera niko na Brother G. Na mbele yako bwana kuna kijana wa Mungu anaitwa Follow Bugati Kapulu Mateke. Nadhani tu leo tutakuwa naye, tutapiga story mbili tatu. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe, like, comment ili upate update zetu kila mara ndani ya Mbela Media. Bwana mambo vipi?
Sana kabisa.
Uko fresh?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui pande hizo.
Mi niko poa. Acha kwanza nikusogelee kidogo. Nikusogelee kidogo.
Nisogelee.
Ni nini unaangalia, unacheka nini?
Napenda sana hizi tabia za kuhojiwa, nazipenda sana.
Okay. Kwanza heri ya mwaka mpya.
Asante sana kwako pia.
Nashukuru sana. Mwaka jana umeishaje?
Kwangu nilisha fresh tu kwa sababu kila ambacho nilikuwa nakipanga mimi kimeenda vizuri, sema kuna itilafu ndogo ndogo tu, lakini pakubwa ndo pamefaulu sana.
Okay.
Yeah.
Labda tunaweza tukajua mafanikio yako ukashare na sisi.
Yeah. Hiyo ni ngumu sana. Mafanikio yangu waga siweki public hivyo.
Okay. Na mwaka huu umejipanga vipi?
Mwaka huu najipanga kwenye mambo mengi tu, kwa kuna vitu vingi naviandaa na mtakuwa naviona pale nitakapokuwa natoa taarifa. Lakini sasa hivi bado sijakuwa na chochote cha kuambia watu, lakini maandalizi ni makubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo watu wajiandae vya kutosha.
Na imani wajiandae sana kwa sababu unajua tunaacha ya huko tunaanza na ya huko. Ndo kama hivyo.
Ulitoka kidogo, ulikuwa haupo. Tuanzie hapa kuhusiana na safari yako. Ni nini changamoto gani ambazo umezipitia kule, lakini ni kitu gani cha kitofauti ambacho umekutana nacho pengine hujawahi kukutana nacho kabla au kukiona kabla? Tushirikishe ni nini ambacho ni ulikipata kule.
Ndio maana nimesema ni mwaka huu nimeufunga vizuri sana, kuna vitu vidogo vidogo tu ambavyo havikuenda fresh kufuatana na mipangilio. Mimi nadhani nilikuwa nipo nje huko, nilikuwa nataka nivuke DRC. Kwa hiyo nilifika DRC, ila DRC nilifika yenyewe ni hapo Uvira karibu sana, tofauti na kule ambapo nilikuwa nakwenda mimi. Nikakutana na changamoto ya hizo pam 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 masasi haya.
Masasi.
Maana ndo mara ya kwanza nilianza kuyaona na kuwasikiza na kuona na vifatuliwa, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuona pale.
We. Hebu kwanza tu hapo hapo tuanzie hapo. Ilikuwaje? Unaweza ukatuambia ilikuwaje?
Yaani ilikuwa mimi nilikuwa navuka, muda nimevuka, tukasogea na majamaa wakanifikisha mpaka sehemu ya boda. Kataka sasa nipande boda boda nikasikia pom. Nikasema
Boda ya pikipiki au boda okay.
Pikipiki. Nikasema pom ni nini hiyo sasa? Asa risasi ya kawaida sio wamezoea kawaida. Mara pili kasikia pom. Nikasema a.
We.
Nirudisheni kwanza Burundi kwanza, maana napokwenda sije nikakutana na mambo mengine mengine. Nasema hapana, sisi tuendelee.
Okay.
Baada hapo nikasikia pom, pom. Ndio nikaanza hizo mbio hapo. Ya jamaa akamwambia simama acha hivyo, jamaa akaingia hivi nikachukua tukaenda Samu Giant na mwingine brother fulani wa Bujumbura ambao nilikuwa namweka kama manager upande wa kule. Tukachukua bodaboda fulani kufika mpakani tukakuta mpaka umefungwa, afu masasi yanavyopanda juu nikasema oh!
Ukaona kabisa mimi nimekufa kabisa.
Mimi nikaona tu yani naacha familia hivyo, naacha wana, nikaona kuna kikwaji, maana nasikia tu ndugu zangu wengi walikimbia kwa ajili ya masuala ya vita na mimi leo nakimbia. Alafu kwa ukivuka tu kambini za kwenye makambi ya Burundi huko. Mimi nikasema niingie mkambi, natoka mkambi. Hapana, nikauliza leo wanajeshi wa pale vipi naweza nikavukaje, nataka niingie Burundi, mimi ni mwanafunzi kuja kununua kitu.
Make sense.
Akaniambia hapana, haiwezekani. Mwanafunzi gani hivyo? Akaangalia mahereni, wewe sio mwanafunzi, mwanafunzi hakuagi hivyo. Akasema mimi ni mwanafunzi serious, sema ndio hivyo tu, yani mapambo ya kawaida. Wakaambia eti toka huko, nilivyokata kona ya chini kwa chini vikakutana na wanajeshi wa Burundi. Wengine nikawa nawaelekeza, lakini tulikuwa tuelewani Kiruga. Ila kuna brother fulani aliongea nao kidogo, wakatuomba kama 900,000 za Marundi hivi ili tuvuke.
Yaani ni kama 400,000 za huko.
Kama 400,000 za hapa hivi au 300,000 kama sijakosea. Tukawa tumepanda tukavuka moja kwa moja, tulivyovuka tu kutoka upande wa pili pale Ruzizi wenyewe wamefunga, tukaonyesha vile vitambulisho vyetu, tukaonekana tuko wanafunzi, tukawa tumepita.
Mmeingia.
Nikasema hapa Burundi sitoki sasa. Na Burundi kila time palikuwa pako mswako, lakini masala tulikuwa tuonekanaje.
Mlikuwa muonekani. Yaani mlikuwa mmekaa chimbo.
Yaani ukifichama tu tukawa tuenjoy, ndo tunapita majioni jioni hiyo tunarudia masaa 2 saa 3 tunajeuza.
Sasa hizo maelisa, unajua sisi wengine hatujawahi kusikia hata masikioni. Labda wewe kipindi unasikia, yani ilikuwa inakujengea nini au kulia?
Yani mimi tu nijikuta tu kufikiria mambo mengi sana. Nasema ni yani safari yangu inaonekana ina mikosi kwa jinsi nilikuwa najiandaa na kitu ambacho kimekuja kutokea nyuma ni tofauti. Sasa kusema da, sasa nakuja kufia huku. Nilihuzunika sana, nilifikiria mambo mengi sana ambayo sikupata hata majibu. Na Mungu tu alisaidia, nilivuka, ndio kitu ambacho nimeshukuru tu.
Okay. Yaani mlikuwa wote, mlikuwa watu wa
Tulikuwa wote, ila sema baadhi walikuwa wamebakia Burundi, tukakuwa tumevuka kwanza tatu, afu wengine watatufuata nyuma. Sisi tulitangulia, sisi tulikutana na msala kabisa
Lakini mlikuwa mmeenda kwa ajili ya kufanya show.
ajili ya show.
Na baada ya masuala ya show, baada ya kuona hivyo jamaa wenyewe nikamwambia mimi siwezi kaendelea hapa Burundi, nataka nijeuze ko mengine tutawasiliana. Sasa mbona umeshakuwa na hela bro? Akasema yes, tutaongea tu kwa mimi nitakufa leo nipo. Kwa nikaandaliwa maandalizi ya siku nyingine ambayo pia nitawajuza ikitokea tukio. Yeah, tukikubaliana zaidi.
Mkikubaliana. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wenyewe kumind sana au lakini pia walikusapoti wewe kurudi huko.
Ya, walisupport kwa sababu wenyewe waliona hali ya hewa, kwa sababu watu wa Baraka wenyewe walikimbiaga pia Bujumbura pale wakaingia kwenye makambi. Yani watu wengi yani kwenye sababu nilikuwa nataka nipiga show watu walikimbia. Kwa pale hata ningeenda tu singefanya show yoyote.
Singefanya show.
Na bahati nzuri matukio ya vita nilikutana tu nao pamoja. Kwa hiyo jamaa wenyewe waliingia tu tukabakia Uvira, mimi nikawa nimevuka. Wenyewe walitoka mguu kuanzia Uvira mpaka Baraka kwa mguu siku mbili, wakimbia tu.
Mpaka Baraka.
Kwa hiyo kilikuwa kimenuka, ndivyo walielewa jamaa akasema ni fresh bro, tumeshukuru kwa sababu ulikuwa una nia.
Okay, unawaambia nini vijana wa hapa ambao hawajawahi kukutana na hicho kitu? Yaani wanaonaga kama Kongo ni ndio kweli ni kwetu, lakini tunaichukuliaga tu easy kwamba turudi, hata ikitokea tunarudi tunarudi.
Yani Kongo, mtu kwenda kuishi Kongo ni pale tu awe mvumilivu wa kusikia sana risasi. Maana unaweza kafika hatua mtu kampatia 2000 kwa sababu tu apige masasi pam pam, akapiga. Kwa hiyo kitu risasi washona ni kawaida. Kwa hiyo vijana si ambao tumezalia kuwa huko Tanzania ni vigumu kwenda kule na tutoboe life, ni vigumu kwa sababu tunakuwa tupo waoga sana.
Unauona uhai wa watu ambao yani ikitokea tumetolewa mtu naingia kule, unauona uhai wa watu kama ulivyo.
Ni vigumu sana kwa sababu kule ni nyumbani kule, lakini yani ana machafuko kila time, yani hapa hatabiriki. Kwa hiyo watu kutoka kwenda kule hakuna wewe wote bana.
Okay.
Labda tu mimi kama mimi hivi kwanza mimi mwenyewe siwezi nikaweza kwenda kule. Tukiambia tuende kule mimi hapo sasa hivi na nakosa na form na kila kitu naenda sehemu nyingine. Bora nikuwe tu Tanzania wa sehemu nyingine huko, yani nitatafuta vitambulisho mdogo mdogo na nitaweza. Maana Tanzania hapa hakuna hata hadi ujue sijui lugha gani, ukijua tu Kiswahili basi.
Basi. Na hata ikitokea labda unaenda nchi nyingine.
Naweza nikaenda lakini sitamani sana kuona nchi nyingine maana Tanzania naipenda.
Okay. Labda tuzungumzie pia kuhusiana imekata. Tuzungumzie kuhusiana na issue ya kazi ambazo umeachia hapa nani mwaka uliopita 2025 umeachia kazi mbili ambazo zimesikika kidogo vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo hebu tujuze, ulikuwa una plani nini au ni nini ambacho kilikufanya uone kwamba ni hivi vitu vinapendezewa au vinapendeza kuachiwa mwisho wa mwaka?
Ya, mimi nilifikiria sana hivyo kwa sababu zile kazi nilikuwa niko nazo na muda sana kwenye kitu cha mwaka hivi au miezi 9 au miezi 10. Zile kazi tu nilikuwa niko nazo. Nikaona da, hizi kazi nikizipitisha mwaka huu, mwaka ujao hapana sitaweza kuziachia kwa sababu mwaka ujao na njia nyingine tofauti na ambayo nimewacha hapa. Kwa hiyo nikaamua niachie hizi kazi tu audio hivi, afu naweza nikafungua nazo video, afu baada hapo ndo naanza kuwasikiliza watu kwenye kazi zangu zingine mpya ambazo ninazo sasa hivi. Yeah.
Mama Yoyo ilienda kidogo. Ilienda kidogo. Labda tutegemee nini kingine tofauti na hizi mbili ambazo umeziachia? Maana najua ni Mama Yoyo na ile nyingine ya ulioimba.
Yeah. Yes, kazi ipo. Kazi ipo ambayo sasa hivi na collab moja ambayo nimeshirikisha nje na pia na kazi zangu binafsi ambayo nitafanya hapa. Na kazi nyingine tu ambayo nashirikisha wasanii wa hapa tu zipo, nitaziachia tu sasa.
Unawaambia nini mashabiki zako lakini pia watazamaji wa Mbella Media?
Ya, mimi kwanza nitaambia watazamaji wa kwangu mimi Follow Bugati wajiandae sana kwa sababu nadhani hakuna siku nishafikiria kuangusha.
4 kwa mkupuo. Yaani alipata tuzo 4 kwa pamoja kwa siku moja. Wewe kama msanii unalionaje hilo? Je, inamfaa? Lakini pia unajipangaje na wewe?
Bana, mimi tu nitampa hongera sana. Nampa hongera kwa sababu nadhani kwenye tagi nyingi za tunzo nadhani anapewa. Nampa tu hongera basi, lakini mimi sitamani kuwa na tuzo 4. Nipe tuzo 4 mkupuo au 5 au 2, sitamani.
Okay.
Ziwe za haki nitazipokea na sitozizungumzia. Kama jinsi nilivyopewa moja najizungumzia au jiona nimepost na hata leo sasa ndo naweza nikaipost kwa sababu nizungumzia hata kwenye media. Kwa nadhani mimi life ya hivyo mimi nampa tu hongera, amepambana, amepata vizuri, nadhani ni vizuri sana.
Okay.
Lakini nadhani wanaojua muziki wanajua kitu gani kinachofanyika kambini. Basi.
Sijaelewa hapo, labda unaweza ukatuelewesha ni nini ambacho unakizungumzia.
Wewe ulikuwa unatikatika, yani ulikuwa wewe.
Najaribu kutafakari na nielewe, lakini hapo kwamba wanaojua mziki Wanajua ni nini ambacho kinaendelea mkambini. Kwa kumbe kuna kitu ambacho kinaendelea sisi wengine hatukijui.
Inawezekana labda unajua sisi watu wengi wa hapa Nyarugusu tunaishi kwa kuangalia vitu vya Nyarugusu kwa wale watu.
Vinafanyika.
Ila hatuangalii kama hapa Nyarugusu kuna kutakiwa kuna vipaji vya aina fulani na fulani na fulani. Kuna muziki unaangaliwa hivi na hivi, kuna mazingira mpaka mtu apate tunzo anaangaliwa hiki na hiki na hiki ndo apate tunzo. Hatuangaliagi hivyo.
Okay.
Tunaangalia kwa mfano tu mimi mwezi wa 12 Nimeachia kazi afu imeiti.
Nimeachia kazi. Okay.
Basi yani mpaka imefika mwezi wa kwanza na iti. Ila mtu mwingine akija kufanya mwezi wa pili huo ikaiti mpaka mwezi wa 4, atakayefanya mwezi wa yani mpaka unafikia hatua huyo aliyofanya hii kazi ya kunifikisha hapa inakuwa wanaangaliaje, kuna kazi ilifanya hivi na hivi na mpaka sasa hivi inazidi kufanya kwa hivi na hivi. Hawaangaliaje hivyo.
Okay.
Wanaangalia vya vile vya muda ule tu. Na ndio maana tunaangalia mazingira ya kikambi kambi, hatuangalii za sehemu zingine.
Labda wewe ungewishi nini kwa wao watoaji tuzo? Labda unaweza ukawaambia nini? Maybe labda kuna kitu ambacho labda wanaweza wakakiandaa cha tofauti ambacho hawakukiandaa huu
Mimi nawaambiaga tu endelee tu kurekebisha rekebisha mdogo mdogo atafanikiwa tu. Kuna siku nitawapatiaga tu. Nimekosa tuzo lakini nitatoaga hongera kwa sababu wamefanya ninavyopenda, wamefanya inavyopasavyo watu kufanya.
Okay.
Lakini ni hivyo tu, mimi siku zote kwa nasema tu waongereke na wazidi kupambana pambana, wazidi kurekebisha mifumo cause wanakuja vizuri vizuri, lakini kuna muda wanaboa tu.
Okay.
Ila wapambane sana, wako vizuri.
Unazionaje tuzo za mwaka jana na mwaka huu? Kuna utofauti?
Mwaka jana ndo palikuwa pana ubovu zaidi, na ubovu zaidi.
Lakini kwa mtazamo wako wasanii bora, sijui wasanii bora chipukizi, unaonaje?
Mimi sijajuaga kama msanii bora anatakiwa msanii wa aina gani. Mimi sijajuaga kitu mpaka sasa hivi, maana najiulizaga watu ambao wanapatishaga si wasanii wa hapa, zinakuwa zinanishangaza. Kwa hapa nimesikia, maana mimi nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka zangu. Stasha huyu naye kaja kugombea tunzo za msanii bora wa kike. Hapana, so walikuwa hapo wameboronga tayari, maana Stasha bado ni nyuka, bado anakuja. Pale Zundu alikuwa na style tunzo yake pale, labda kusema kwa nyukani wa kike wale wanaokuja wale, pale ndo Stasha angepewa, lakini so kule kwa kule ni kwa njia ya kumkosesha tunzo.
Okay.
Lakini kwetu labda ameunganishwa na kama kulinganishwa kina Bidobido huku angepata tunzo kama msanii wa kike upande ule.
Okay.
Lakini kule hapana, alikuwa anaenda tu kumkosesha tunzo kwa sababu Stasha ana kazi nyingi. Sasa Stasha kama amefanya moja kama mbili ndio unakuja kumpatia vipengele kama hivi. Ndio wanavyoboaga hapo ndugu zangu.
Okay. Nadhani wamekuelewa. Labda unaweza ukatupa neno gani la mwisho wewe kama wewe sasa hivi tumeingia mwaka 2026, unajipanga vipi, lakini pia tutegemee nani yani tukuone wapi mwaka huu?
Mimi kwanza nitawaambia kwanza watazamaji wa TV yetu, pia watazamaji wa Follow Bugati. Nadhani wale wengi wananifahamu sana. Na nadhani hivi tumefika 2026. Kila mtu na target zake. Tu kuwashauria kwanza ndugu zangu ambao tunafanya nao kazi wa nani yetu wa kabila yetu ya Kibembe. So unajua kuna muda unaweza kufanya kazi kwa ajili ya muda fulani. Ila muda mwingine unatakiwa ubadilike kufanya kazi. Kwa nadhani watu wengi mnasema sisikiki, sifanye kazi kubwa. Hapana, ni pale tu sifanye vile mnavyovipenda nyinyi. Sasa hivi nafanya kwa sababu watu wengine wapende, kwa sababu kuna muda nilifanya kwa sababu yenu, kuna muda mwingine nataka nifanye kwa sababu ya watu wengine, ile hapa nilipotoka kwa sound ndio vigumu kwa kutoka sana, kwa sababu nahisi mazingira ya kutoka yanampatia mtu mabadiliko mengi.
Kwa mwaka huu tujiandae kwa msanii gani wa kampeni unaweza ukafanya naye kazi?
Kwa kampeni yupo tu na mtamuona. Kuna msanii wa kampeni ambaye nitafanya naye kazi kwa kiume tofauti na kwenye lebo yangu mimi, na mtaona kazi na itaenda sana.
Naenda sana.
Na itakuwa ni kazi ya kitofauti sana.
Kwa nini sio wa kike?
Mimi sijafikiria kufanya, yani sina kazi ya kufanya na msanii.
Mbela Media, we maximize your potential.